Baringo, mtazamaji, ni kuwa katika jamii ambayo aghalabu imekumbwa na migawanyiko, mizozo na ongezeko la visa vya wizi wa ng'ombe, kuna watu waliochagua njia pekee na ya jadi kukuza amani kupitia sanaa ya kurusha mishale. Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Baringo wamebadili dhana ya mishale kutoka silaha hadi chombo cha kukuza amani, maelewano na ushirikiano. John Kahiro na simulizi kamili.
Karibu katika kaunti ya Baringo, eneo ambalo siku za hivi majuzi limeshuhudia mizozo kutokana na wizi wa ng'ombe na mashambulizi ya mara kwa mara ya kijangili. Hata hivyo, kundi la wanaharakati wa amani waliopewa jina Mishale ya Amani wamegeuza mishale kutoka vifaa vya uharibifu hadi chombo cha kuhimiza umoja kupitia michezo na kurusha mishale.
Our pastoralist communities, warriors or boys, they are very much skilled in shooting and they can shoot a moving target. If they are able to shoot a moving target, that means with a stationary target, they can be able to do more if trained.
Irene Limika na ambaye ni mwanariadha wa zamani wa mbio za marathoni za Berlin mwaka 2009 na mwasisi wa kundi hilo, anasema wanataka kutumia michezo kama kichocheo cha kuleta mabadiliko ili kutokomeza mizozo inayochangiwa na ujangili.
The people of Baringo County, especially those coming from the banditry zones, will get to know that they can actually use the arrows through practicing archery.
Limika anasema mpango huo hautaimarisha tu utamaduni wa jamii bali utakomesha ujangili katika eneo hilo.
It's not only about throwing arrows and winning medals, but it's about community transformation. And community transformation starts with inner peace.
I want to believe it is going to impact so much positively to our youth, and I want to believe that as soon as possible, we are going to have enrollment of our youth and the population in archery as a sport.
Athari za mishale ya amani inaenea zaidi huku akitambua uwezo wa kurusha mishale kama chombo cha udiplomasia ambapo wanachama huandaa warsha za jamii jirani na hata kufika katika shule na vituo vya vijana kwa ajili ya kukuza maadili ya ushirikiano na kutotumia nguvu.
A lot of these wars have not left people the same. People do things and people don't know why they do what they do. So we would also want to engage the community with trauma healing, helping them to get past the traumas they have been able to get through the situations they have had to go through.
When people participate in a common activity, friendliness develop. Exchange of positive economic activity take place. So it will end up in a way, as we come to do in sports, bring the communities around from Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot, Turkana, Samburu, bring them together, and that will bring cohesiveness within the community.
Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi alipongeza mpango huo akisema utasaidia zaidi katika kupunguza mizozo na pia kuimarisha amani miongoni mwa wakazi wa eneo hilo.
Next year, the team from the warring community can be taken to Olympics to showcase their talents of shooting and aiming at the target now, not on a human target, because we shoot to win, not to kill.
John Kahiro, Kurunzi Mashinani.